What if that grace is dead in your life? What if ulinyang'anywa huo uwezo? What if you can no longer function? Hauwezi, kipawa hauwezi tumia tena, uliporwa. Uwezo wa biashara ulikanyagwa. Mambo ya ndoa ulinyang'anywa. Is that the end? No. His spirit is in you. Na kazi ya huyo roho inakuwaga ni kupea uzima. Ndio Yesu alitembea akisema, I am the way, I am the truth, I am the life. If you believe in me, I will put in you the spirit of life. Akakutana na Wafarisayo, akawaambia, I wish mungeamini, I would have given you life. How would he have given them life? He would have put the spirit of life in them. And in all of us today who have believed in Jesus, there is the spirit of life. He can't be asleep in you. He is there working something. Hawezi kuwa tu ako ndani mwako ati amelala. Ako hapo akifanya kazi. He gives life to our mortal bodies. He gives life to our, anapea uhai, yani maisha yetu ya umwili, mahali ambapo yamekufa. That spirit is at work in us. So wakati nakwambia kinafufuka, si kitu kitatoka kwa hewa kikuangukie. No, the spirit of Jesus Christ that you have accepted in your life, he is at work in you kuifufua. Ako ndani yako afufue uombezi. Ako ndani yako afufue kibali cha biashara. He is just, The Spirit of Jesus is working in us. Romans 8. Najua tujaombea wa kuokoka, tutaombea. Nimeona wawili mahali wanahitaji kuokoka. Romans 8 verse 9. You, sema I. You, however, are not in the realm of the flesh. Nyinyi hamko katika maisha ya umwili. Hii kuingie. Hatutafuti kazi in the realm of the flesh. Are we together? Hatutafuti mabiashara in the realm of the flesh. We, however, are not in the realm of the flesh. Amen. But we are in the realm of the spirit. Tuko katika anga ya rohoni. Hatuko katika anga ya umwili. Hatuangalii mambo na macho ya mwili. Hatuendi, yani hatuanzi kuongea kwenda ng'ambo kwa kile kinaonekana kwa macho ya mwili na damu. Tunaongea kwa kile ambacho kinaumbika katika ulimwengu wa rohoni. Ndio neno likasema, tazameni ninafanya jambo jipya, kwani hamuoni? Tayari limeanza kufanyika. Isaiah chapter 40. Tayari limeanza kufanyika, kwani hamuoni? Nabubujisha mito jangwani. Praise God. Isaiah chapter 40 verse 18 kuendelea pale. Kwani hamuoni kuna jambo ninafanya? Paulo akaambia Warumi, anawaambia sisi si kama wengine. We are not in the realm of flesh. We are in the realm of the spirit. Huko ndiko tunatangaza mysteries. Huko ndio tunatangaza hayo mambo Pastor Arafat ametoka kutangaza. Huko ndiko yanaumbika. Praise the living God. Huko ndiko mito imeanza kububujika. Huko ndiko kazi zimeanza kutokea. Yale mambo tunatangaza, it is not in the realm of flesh. Tunayatangaza katika anga ya rohoni, na huko ndiko yameanza kutokea. Praise God. Tayari yanatendeka. Tayari yanatiririka. Already these things are happening. Are we together? If a over 60 years old person can get a job, a professional office job that she stopped working many years ago, and actually be asked to even quote her own salary, 60 something years. Juu tu ametangaziwa na akashika. Ametangaziwa tu na akashika. Kama pastor, huu mwaka kama ni wa kufufuka, basi hata mimi nikafufuke. So kufufuka ina happen wapi? Where is it happening? You must talk now. Where is it happening? So inafanyika kwa anga. In the physical it is just a manifestation. Ni kama vile harufu huwa inatuonyesha kwamba kuna chakula kinapikwa. We don't have to see the food. We don't have to see the kitchen. We don't have to see the cook. We just need to smell. Inaitwa aje? The smell of food. The aroma, thank you. Wasomi. Unaona hata wengine wameanza kufufuka. Hapo ka vocabulary kamoja kametokea. Hata zingine zile zilikuwa zimejificha zitokee ukahubirie wazungu baba. Ate aroma. Nakwambia ume. We are in the spirit. That is where things are happening. What you're seeing is just a manifestation of what is happening. Praise God. Tuko na nafasi ya kumanipulate mambo in the spirit. We are able to shift things in the spirit. Conditioning things in the spirit because we are not of the flesh. Na atukuzwe, Ephesians 1:3, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye amekwisha tubariki na kila baraka katika ulimwengu wa rohoni. So huko ndiko anatangaza ufufuo. Somebody is still struggling to get what I'm saying. How many people here need to see kitchen ya hoteli ndio waamini wakiketi food itakuja? Huh? Sometimes all you need to see is the menu. How many times have we believed and waited for 40 minutes because we read menu? Tukaona imechorwa na hata ingine hujui majina, unamwambia hii imechorwa hapa, niletee hii. Did you follow them to the kitchen kwenda kuconfirm kama hiyo carrot uliona imekatwa pale na nyama na nini? Did you go to confirm? So assume that kitchen is the spirit realm. Are we together? Ushuhuda moja moja hapa ni hiyo aroma tumeambiwa. Ina confirm kuna kitu kinapikwa. This year God will do things. He is already doing things na zitashangaza watu. Mungu tayari anafanya mambo na yatashangaza watu. For we who believe, things are already happening. For us who believe, things are already happening. Ebu pause na nani ama wacha nijisomee 43:18. Forget the former things. Do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and streams in the wasteland. The wild animals honor me, and the jackals and the owls, because I provide water in the wilderness and streams in the wasteland, to give drink to my people, my chosen, the people I formed for myself, that they may proclaim my praise. Praise the living God. Hapo chini anasema, yet you have not called on me, Jacob. You have not wearied yourself for me, Israel. Praise God. Sema, tazama ninafanya jambo, kwani hamuoni? Kuna jambo ninafanya ndio nipatie watu wangu maji, to provide drink for my chosen people. Natangaza kuna kitu Mungu anafanya in his own kitchen to give you a job. It is already in the works. It is something that he is working in the spirit realm. Tazama ninafanya kitu ndio niinue kanisa. Tazama ninafanya jambo in the spirit, says the Lord. I'm doing something in the spirit already. Kuhakikisha udada ameolewa mwaka huu. I'm already moving things. I'm already doing things kuhakikisha huyu mtu amerudishiwa kazi yake.
Ili neno lingeenda lihubiriwe kwa Mordekai kwa gate, aambiwe God is working something to make you prime minister of this nation. Mordekai angekataa. Angesema, how can I move from being the watchman kwa gate nijikute ndani ya ikulu na huku hata kuingia mtu uawa? How will I move there? But he didn't know that usiku Mungu amefanya, the king cannot sleep. I'm saying this prophetically. God is working. God is doing things to make sure his word comes to pass. That's why we are insisting every other service. People are rising again. Watu wanafufuka tena. Toka kwa mambo ya kitambo. Toka kwa kile ulifanyiwa. Toka kwa relationship tano zilivunjika, zikafanya ukaona huwezi olewa. God is working something for you. Praise God. It is already in the works. It is already working. Hiyo tutahubiri siku ingine. Let's go back to Romans. If indeed the Spirit of God lives in you. Let me begin verse 9. You, however, are not in the realm of the flesh, but are in the realm of the Spirit. If indeed the Spirit of God lives in you, and if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ. But if Christ is in you, then even though your body is subject to death because of sin, the Spirit gives life because of righteousness. Akasema, ikiwa wewe ni wa Yesu, basi Roho wa Yesu anaishi ndani mwako. Na huyo Roho kazi yake ni kutupatia uhai. Mahali ambapo tumefishwa na mambo, mahali ambapo in the physical, katika umwili tumekufa katika mambo, huyo Roho amewekwa ndani mwetu ndio awe anatufufua. Anasema hivi, ikiwa wewe ni wa Yesu, basi lazima uko na Roho wa Yesu. Na ikiwa wewe si hauna Roho wa Yesu, basi wewe, akasema ikiwa hauna huyo Roho, basi wewe si wa Yesu. Sema lakini ikiwa wewe ni wa Yesu, kuna kitu kina operate ndani yako. Akasema kuna roho wa uhai, the spirit that gives life. In you there is a spirit that is already at work. Anasema hivi, you, however, are not in the realm of the flesh. You are in the realm of the spirit. Praise the living God. Akasema the spirit of our Lord Jesus Christ is in you. If you believe in him, if you are his own, his spirit is in you. Na kazi ya huyo roho inakuwaga ni kupea uzima. Ndio Yesu alitembea akisema, I am the way, I am the truth, I am the life. If you accept me, I'll put in you. Labda niendelee na mahubiri ya Sunday. If you believe in me, I'll put in you the spirit of life. Akakutana na Wafarisayo, akawaambia, I wish mungeamini, I would have given you life. How would he have given them life? He would have put the spirit of life in them. And in all of us today who have believed in Jesus, there is the spirit of life. He can't be asleep in you. He is there working something. Hawezi kuwa tu ako ndani mwako ati amelala. Ako hapo akifanya kazi. Geukia mwenzako mwambie usinidharau tena. Mwambie usinidharau. Roho wa uhai ako ndani yangu. Na chochote kimekufa in my physical life, yeye anaweza fufua. He gives life to our mortal bodies. He gives life to our, anapea uhai, yani maisha yetu ya umwili, mahali ambapo yamekufa. That spirit is at work in us. So wakati nakwambia kinafufuka, si kitu kitatoka kwa hewa kikuangukie. No, the spirit of Jesus Christ that you have accepted in your life, he is at work in you kuifufua. Ako ndani yako afufue uombezi. Ako ndani yako afufue kibali cha biashara. He is just, The Spirit of Jesus is working in us. Hale.
And if the spirit of him who raised, now this is what brought me here, here verse 11. Let me read 10 then 11. But if Christ is in you, then even though your body is subject to death. Ikiwa huyo roho wa Yesu ako ndani yako, basi haijalishi hata kama mambo yako ya umwili yamekufa. Mbona hii kanisa imelala hii? Sikia kile anasema. Ikiwa tu huyo roho wa Yesu ako ndani mwako, haijalishi hata kama mambo yako ya umwili yamekufa, bora tu huyo roho wa Yesu ako kwako. Ikiwa tu uko na roho wa Yesu, haijalishi hata kama mambo ya umwili yamekufa, hata kama vile ulikuwa unapata riziki ilikufa, hayo ni mambo ya mwili. Are we together? Hata kama kibali cha pesa kilikufa, haijalishi, bora tu huyo roho wa Yesu yu ndani mwako. Kazi yake ndani mwako alipewa ni kuhakikisha anakufufua. Ndio neno likasema, even though a righteous man may fall 7 times, he will raise, the Spirit of God will raise him again. Haikuwa inamaanisha kuanguka kwa dhambi, ilikuwa inamaanisha kuanguka kimaisha. Daudi anatolewa kwa ikulu, ufalme wake unakufa, kijana yake anamnyang'anya, anaenda watu wanamtukana, mavazi yake ya kifalme yamechafukia safarini akitoroka. That was his death at that point. The Spirit of God rose him again. Hivyo ndivyo naongea. Kuna mtu leo ulikuwa ukue kazini but Mungu akakataa. Alikuwa anataka ukuje hapa usikie kile anakwambia. Praise God. Na kama mama wa more than 60 years anaweza pata kazi ya accountant tena, aambiwe ajichagulie mshahara ye mwenyewe, aambiwe na pesa zote sikuwa nimewahi kulipa kule nyuma na kulipa before Friday. Nasikia? Wewe ukiwa unatafuta accountant, utatafuta mtu ako retire ama utatafuta hawa watu wachanga wachanga wanajua technology? Eh? Narudia neno tena. Ikiwa Roho wa Yesu ako kwako, na akaqualify hiyo statement akasema, na yoyote ambaye amemwamini Yesu, Roho wa Yesu ako kwake, na yule ambaye hana Roho wa Yesu basi hana uhusiano na huyo Yesu. Akasema ikiwa huyo Roho wa Yesu ako ndani mwako, basi kazi yake ni hii, ni kufufua mambo yote ya umwili ambayo yatakuwa yamekufa. It doesn't matter what is dead. Do you have the spirit of life? Haijalishi ni nini ilikufa, vipawa, mabiashara. Do you have the spirit of Jesus? Kama uko na roho wa Yesu atafufua. Na inafanyika. It is already happened. Si kitu cha November. Naongea mambo ya January. It is already working. Kile ambacho Mungu aliwekaga kwako kikusaidia in your physical life. Unajua unakuwa umepewa mambo na Mungu ya kusaidia kwa maisha yako ya mwili. Riziki, kupata riziki. Si neno linasema 2 Corinthians chapter 9 that and God is able to give us his grace, to make his grace abound in us for good works, na pia kwa sababu ya riziki, for our own lives. So huyo Mungu alifanya akakupatia uwezo wa biashara, ni neema alikupatia sababu ya riziki na sababu ya kufanya kazi njema. So even in your physical life, the Spirit of God is involved. Ni yeye hupeana neema. So that grace, he has given it to you so that you can excel in your physical life and also excel in your spiritual life. Now, what if that grace is dead in your life? What if ulinyang'anywa huo uwezo? What if you can no longer function? Hauwezi, kipawa hauwezi tumia tena, uliporwa.
Uwezo wa biashara ulikanyagwa, mambo ya ndoa ulinyang'anywa. Is that the end? No. 2024 ikawekwa kwa calendar, and in that particular year Isaac was enabled by the Spirit of God. Akapanda na akavuna mara 100, maana Mungu alimpa neema mwaka huo. So 2024 ni mwaka wa hiyo neema. Wewe unafikiri ilikufa, iliisha. Si itafufuka, wacha niseme vizuri, inafufuka tayari. It is already working. It is already working. Praise God. Na mngemuona akikuja ibada zote anaketi pale, mngesema hawa ni wale walikosa cha kufanya na juu hakuna kingine cha kufanya nyumbani, wacha washindage church. No, you're not just seated there. Something is happening in your spiritual life. Kuna kitu kinafanyika. We are not in the realm of flesh, we are in the realm of the spirit. Already kuna kitu kinaendelea katika anga, kwani macho hayaoni? Nimalize kwa kusema verse I don't know why I'm stuck at verse 10. But if Christ is in you, ni wangapi Yesu ako ndani mwao? Na ndio maana kama hujaokoka uko hatarini. If Christ is in you, then even though your body is subject to death because of sin, the Spirit gives life because of righteousness. Now verse 11. And if the Spirit of him who raised Jesus from the dead is living in you, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies because of his Spirit who lives in you. Anasema hivi, sikia, ati ikiwa yule roho alifufua Yesu, huyo roho bado ndiye alikuja kwetu na alitoa Yesu kwa kaburi akamuinua watu wakiona, na huyo roho bado ndiye amekuja kwetu. Sasa squad one, unajua tunaweza sema hivi ndio unielewe. Ile basi imepeleka watu Kasarani, imekuja na ikabeba watu 33. Ikienda ikirudi, what do we expect it to carry? Capacity hiyo gari ni? Na si tumeona imebeba watu 33 imeenda. So tukiingojea tunangojea ikuje ibebe wangapi? Same thing. Ikiwa ule roho amekujia Yesu akamtoa kwa mauti, akampandisha, amempeleka, amefikisha, akirudi kwetu, what do we expect of him? So it is the same Spirit that rose Jesus from the dead. The same Spirit is at work in us. Vile vile aliuawa na watu wakadhani ameisha na huduma yake imeisha, lakini Yesu, Roho wa Mungu akamfufua kwa utukufu kuliko kwanza. The same Spirit is at work in us. The same Spirit is at work in us. Na hiyo hiyo kazi ilibeba squad 1. Hiyo hiyo kazi ndio imekuja kubeba squad 2. The same work. And if the same Spirit that rose Jesus from the dead is at work in us, the Spirit that rose Jesus from the dead, right? The same Spirit is at work in us. What should we expect of him? Tutarajie nini kwake? Ha! Hii hata kama nitasoma mpaka saa 8 mpaka iingie. And if the Spirit of him who raised Jesus from the dead is living in you, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies. Huyo huyo tu ambaye alifufua Yesu, the same Spirit will give life to our dead situations. Immediately Yesu kufufuka hivi, kitu cha kwanza alifufua huduma ya Peter. Alikuwa ameambia Peter, akamwambia Peter, unajichocha utatembea na mimi, lakini naona utanikana. Lakini nimekuombea hata after umeanguka, hata after umeanguka, utasimama, utatia wengine nguvu. Yesu kufufuka tu hivi, jambo la kwanza, Peter, sasa after kuanguka kwako utalisha kondoo. Peter, utainuka, utaongoza hawa watu. Peter, utainuka, utafanya hii na hii. Si Peter was gone. Peter was gone. Peter was finished. Utumishi wake ulikuwa umeisha. Walikuwa wamesharudi kuvua samaki because waliona utumishi haiwezekani. Lakini Yesu Juu ameshafufuka. The same spirit that was working in him ndiye alikuwa anaenda tu akiachilia kwa watu, wanaenda wakifufuka. The disciples walikuwa wamekuwa scattered, they were gathered. I prophesy even as we pray now that whatever is dead in your life, the Spirit of God is bringing it back to life in the name of Jesus. Chochote ambacho shetani aliua kwako, Mungu anakifufua kwa jina la Yesu. God is raising it again. Hallelujah. Mungu anaifufua. Last year ilikuwa last year, mwaka huu inafufuka tena, na si ya kubahatisha. Si ya kubahatisha, ni neema ulikuwa umepewa ikusaidie kwa riziki, ikakamatwa. Huyo Mungu mwenye aliona ikikamatwa ndiye anasema wachana na hiyo ilipita, I'm doing a new thing. Roho wa Mungu anafanya jambo jipya.